E bana, tuko Dodoma na leo bana, CAREEN Simba, moja kati ya waigizaji wa kike ambao pia wanafanya vizuri, amepata nafasi ya kushuhudia uzinduzi wa apartment kali sana.
Fremu hii. Wow. Wewe kama imebarikiwa wewe. Safi. Niambie kitu gani unakipenda usiku wa leo?
Karen, inakuwaje?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hii ni mara yako ya ngapi kwanza kufika Dodoma?
Mi Dodoma ni nyumbani.
Mimi najua kuna Arusha.
Nyumbani kabisa.
Ni mzaliwa wa Arusha lakini mimi babu yangu, bibi yangu, mzaa baba wako hapa.
Okay. Sawa, leo umepata nafasi nzuri ya kushuhudia apartment nzuri kutoka kampuni ya Chidiaka Real Estate LC Lexus Apartment, na imani umejaribu kuzunguka zunguka, labda pengine kwa Dodoma, najua ulishakuja kuja kama ulivyosema ndo nyumbani.
Kuja na Mr. Gentleman. Yupo hapa. Yes, ladies protocol come. Mwingine huyu hapa. Nywele imeanguka inchi 16 hii.
Umezionaje kwanza apartment?
Ah, bwana ameweza.
Sio nilizozoea za Mburahati.
Apartment ni nzuri sana, yani ina viwango vyote.
Mambo vipi mtoto mzuri?
Hauwezi kuimagine kama ipo Dodoma.
Kwema. Unaitwa nani?
Hizi tunazipata Dar es Salaam ya
Rehema Matias.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tutegemee itakuwa ni second home.
Martin, you look so beautiful. Yes.
Ukitoka Dar es Salaam unakuja kupumzika hapa.
kabisa. Yani kuanzia jana ni nyumbani.
Bwana mtu.
Au ulishakujaga before ukaziona?
Nimekipenda leo katika uzinduzi wa LC Luxury Apartment.
Mimi nilishafanya tangazo ya hizi apartments ila sijawahi kufika. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kufika.
Okay. Ilikuwaje, ulipata connection vipi na ukafanya tangazo?
No, yeye mwenyewe ndo aliona kwamba nafaa kufanya tangazo. So akamcheki Kani, Kani akanitafuta, mimi ni mshikaji wangu, ndugu yangu yule, tukapiga tangazo.
Ukipewa nafasi kati ya wanaume hawa watatu, uje na mwanaume mmoja uspendi naye siku
Okay.
Kwa upande wa uwekezaji Karen, watu wanawekeza sana sasa hivi na watu wengi wanahamia kwenye mambo ya ardhi, nyumba na vitu kama hii ya LC.
nzima hapa, Alikiba, Mwambino au Harmonize, utamchagua nani?
Wewe ni mfanyabiashara, licha ya kuwa mwigizaji, tunatamani kuona pia kwenye upande wako, kwa sababu unaona kama wasanii wengi wanawekeza kwenye majumba na nini.
Una akili sana, ulisoma wewe, ulisoma. Tajiri, mambo vipi?
Kwako wewe ni nini ambacho unakiwaza kuhusu uwekezaji wa nyumba, viwanja?
Kwema. Tajiri leo wamekutana hapa hapa, anachukua kiwanja kingine, nakwambia, au ananipa gari.
Hilo ni wazo langu la siku nyingi sana. Mimi nishaambiwa huku ni kwetu, kwa hiyo na viwanja, kwa hiyo labda nianze tu kuanzisha mradi.
Namjua huyu, namjua. Unaitwa nani?
Ila tayari yani imeshanishawishi. Unajua Dodoma ilikuwa haijawa bado kubwa sana.
Ha, Mungu anipe nini leo?
Lakini sasa hivi vitu vinavyoendelea inashawishi kuwekeza.
Naondoka na ST hivi hivi.
So ipo kwenye plani zangu.
Ndugu yangu, leo ni uzinduzi wa LC Luxury Apartment na nimeona wingi na mwitikio wa watu.
Ulishajengaga wewe hata una nyumba labda pengine?
Kitu
Yeah, naam.
Ulijenga.
gani unaweza ukamwambia mkurugenzi wa
Una experience nzuri na ujenzi.
Yes, sana.
LC Luxury Apartment baada ya uzinduzi huu?
Okay. Kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo umeziona hizi apartment, unahisi jamaa anaweza kuwa ameweka mzigo kiasi gani?
Aisee, ni hela nyingi. Yaani hata karibia bilioni 2 hata zinaweza zikafika. Kaweka hela nyingi sana, yani kajitahidi.
Okay.
Karen, mimi naomba kujua jambo moja. Umekuwa ni mtu ambao of course unavutia wasichana wengi. Wewe unahisi ni nini ambacho kinawavutia watu wengi kutoka kwako kwa wasichana? Una nini cha special ambao unahisi watu wanakupendea?
Mi ni mpole. Yeah.
Karen, watu wanakupendea upole, wanajuaje?
Wananiona.
Unaona? Jamani, hebu acha hizo.
Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume yupo na mwanamke.
Hii ndio inasababisha pia Karen, mara nyingi watu
Unaamini hilo?
Kwani asili
wakikuattack kwenye mitandao then hauongei chochote kwa sababu unadai wewe ni mpole.
Hapa leo tunaye mfano, naye Karen Simba, naye official naye.
Mi ni mpole sana. Alafu mimi waga sipendi drama na naogopa skendo.
Sitaki kuweka unaona tu na ni Dodoma hapa.
Ndio maana hata vitu kama hivi vikija watu wanakuangalia wanaona huyu mtu anafaa.
Nikikwambia nikupe nafasi ya kuspendi naye
Kwa hiyo nipo hivyo.
Okay, speaking about scandal, moja kati ya story ambayo nimekutana nayo ni kuhusiana na biashara yako ya Liquor Store ambayo iko kule Goba.
usiku mmoja ili uweze kupata mafanikio, utamchagua nani? Na hii ni chance unasikia. Ukichagua ndio hiyo siku yako usiku wa leo.
Yeah.
Okay, ilisemekana kwamba umefilisika na umefunga ile Liquor Store, na hata pia tulimsikia Diva alidai kwamba sasa hivi ofisi yako haipo.
Waipa mjibu huo mdogo wangu. Karen umemuona vizuri.
Ni kweli umeifunga kwanza ile Liquor Store kwamba sasa hivi biashara haipo tena?
Naye umemuona.
Yaani kweli umefilisika?
Nyuma yangu hapa umeona vizuri.
Yaani naomba swali linyoke tu.
Kwa kifupi.
Cha kwanza kabisa sijafunga ofisi ila nimehamisha location. Kwa hiyo ninafanya decoration, nikimaliza nitapost.
Kwa hiyo sasa hivi imefungwa.
Yani yeah, lakini nafanya niko sehemu nyingine nafanyia decoration.
Nashukuru.
Kwa hiyo
Yeah.
Sasa nilikuwa nawaambia watu wao
unahamisha pale sio?
Pale nahamisha kwa sababu jirani yangu amefungua hospitali.
wanamiliki magari wanabisha. Nipe milioni 1 hapa.
Kwa hiyo afu alilipia miaka 2. Kwa hiyo hawezi kupewa leseni kwa ajili ya biashara kwa sababu mimi ninauza pombe, si unaelewa?
Tunazo 0713.
Kwa hiyo akaniomba, "Karen, please, yani nakuomba kwa sababu hii location niko hospitali nzuri."
Anatisha. Na anakwenda moja kwa jameni. Yes, nyota 150. Niliwaambia.
So nimeondoka kwa heshima.
Asante Mungu.
Mimi ni mtu poa sana.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Na hii story ambayo ilikuwa inasema kwamba Liquor Store yako imejaa wadada na wadada kwa asilimia kubwa hawakusupport, wakifika labda lese wewe unaweza ukaweka kinywaji juu ya meza na then wakaenda wakaanza kunywa.
Makofi matajiri. Makofi. Hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma ndugu. Hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma. Tena ya Tigo namba yangu moja kwa moja.
Kwanza sinaga wadada wa ovyo.
Tulize namba 0713
Wana respect sana.
Okay.
Haijawahi kutokea.
16 96.
Karen, umezungumzia kwamba wewe ni mtu ambaye ni mpole sana na upendi skendo na vitu kama, lakini why unajiweka kwenye mazingira ya kuzushiwa skendo?
Yeah.
Nipe, inatosha, 500,000 inatosha, inatosha, ongeza, ongeza, ongeza.
Sijawahi kujiweka ila watu wananikaribisha kwenye mazingira ya kufanyiwa skendo na mimi waga nayakataa.
Mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi,
Mimi nikukumbushe kitu.
Yeah.
uendelee kuuza magari.
Mwamala wapo imeandikwa Alice Godfrey Cham, ndio jina la mke wangu.
Alikuwa nani?
Imeingia moja kwa moja kwa mke wangu hiyo.
Ukasema mke wa pili Rushai eh?
Najipenda.
Rushaina na
Ah, wewe unajielewa.
Na wewe Diva.
by the way ni comment ambazo pia tuliweke hivi.
Line iko hapa. Piga kelele kwa chini yake.
Rushaina alicomment kwenye Instagram page ya Diva baada ya kuchora ile tattoo.
Wabongo mnanifurahisha. Ndugu yangu huyu hapa, mtu wa maana kabisa. Uliambiwa usioge kwa
Then wewe ulikuja kulipa
Huyu ndio alicomment. Yeye ndio alicomment.
Unavaa mashati makubwa.
alianza Rushaina, ulianza wewe?
Huyu ndio alicomment.
Mambo vipi?
Sasa ngoja niwaeke sawa.
Eh.
Rushaina ndo alicomment kucheka.
Ona jina lako. Uliambiwa tuwe tunasikiliza wazazi.
Mimi nilienda kucheka kwa sababu mimi Rushaina najua. Kwa hiyo alivyocheka, cause mimi naongea sana na Rushaina.
Eh bwana, ndugu yangu, leo kijana mwenzetu amezindua hii apartment kubwa.
Kwa hiyo nilivyoona ile mimi afu sikureact chochote yani kuhusu Diva.
Una neno gani kumwambia swaiba wako Chidi? Jambo gani utamwambia?
Nilicheka mimi kwa ajili ya Rushaina.
Hiyo comment kwamba unajisikiaje
Sasa ngoja nikwambie, ile ni account fake. Mimi sina account hiyo na wala hata sijaiona hiyo account. Serious.
Ya Karen bwana.
Wallahi nakuapia mbele za Mwenyezi Mungu.
kwamba ile kwamba mke wa pili
Sijaandika mimi. Yaani natamani nione hiyo account kabisa.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Hata simu yangu mkiangalia ina account moja.
Shabiki wa Simba huyu hapa. Nimeipenda kofia yako. Nina kofia ya Simba nakupa.
Ina maana Rushaina hajui account yako real?
na akakujibu.
Niko bwa, niko tetele, niko bwa.
No, sio account yangu mimi. Serious, nakuapia mbele za Mungu niko hapa.
Ngoja kwanza usikimbilie huko.
Kwa sababu kwenye moja ya interview Rushaiya alijibu akazungumzia hiyo comment yako akiamini kwamba ni wewe.
Niko bwa, niko tetele, niko bwa.
Hapana, mimi sikuandika chochote, mimi nilicheka then naye akaja akasema Karen, kwa sababu mimi nilicheka nikaweka emoji ya kukimbia.
Niko bwa, niko bwa, niko bwa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Eh.
Akaniambia Karen unaenda wapi, njoo.
Wewe kwa nini ulicheka?
No, mimi nilicheka, nilifurahi tu.
Kwamba
Kwa hiyo ni wewe ndio ulicomment.
Kwani mimi nileka emoji ya kucheka, sijaandika mke mwenza.
yeye
Leo kijana mwenzako amezindua, una neno gani kumwambia?
Kwa hiyo ni account yako real. Mbona unasema account yako sio?
aliandika comment ya kucheka ni huyu, ila yule aliyesema mke wa pili sio yeye.
Ni mimi. Ile mke wa pili sio mimi, sio account
Vijana
Okay, mimi
yangu.
ambao wana umri kama yake bado
swali langu ni moja. Kwa nini wewe ulicheka? Nini ambacho kilikuchekesha?
Mimi nilicheka kwa sababu nilikuwa nacheka Rushaina.
wanatangatanga mjini, wanatembea, unawaambia
Kwamba
Yaani ngoja ngoja
Wewe bwana.
ngoja tuendelee kawe.
nikwambie. Ngoja
madam,
Kwamba Rushaina kafanya nini?
nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi Rushaina ni mwanangu, sijui
hamna, mwache hapo, amechagua.
Ehe.
unaelewa?
Na unajua siri zake.
Huwezi kumtolea mtu mguu umwambie ache pombe, umeshachagua yake.
Yaani ni mshikaji wangu. Sijui siri zake.
Why ulicheka?
Madam, how are you?
Mimi nilicheka nikakimbia. Kwa sababu gani?
Why
Mwisho wa siku Rushaina ndio yupo karibu sana na Fredi kwa
Nimependa kwanza kukuona umetulia, umekuja kumwona kijana mwenzio amewekeza. Neno gani
Wana
sababu wanafanya
unalo kwa kijana
mahusiano. Usinyoshe maelezo.
biashara.
tajiri? Thubutu.
Si mimi sijui.
Ila wewe Fred sio mtu wako wa karibu.
Mimi Fredi ni familia. Sijui unaelewa.
Okay, sawa.
Bwana bwana,
Kwa hiyo mwisho wa siku ile issue mimi eti ameenda kucheka, mimi nimeenda kucheka, ile
Nyosha hapo maelezo.
Asante
haina maana.
Oya, tai.
You look so beautiful by the way.
Haina maana mbaya au haina nini.
Nimeipenda nywele yako.
Hauwezi kwa hiyo siruhusi kucheka.
Alafu ulivyoiset.
No, yani point ya kucheka ni kwamba Diva alisema kachora tattoo, andika tattoo ya Vunja Bei, si ndio?
Mawimbi yake nimeyapenda. Niwaambie nichukulia sita.
Wewe kucheka unamcheka Rushaina.
Mimi nacheka, mimi
Sasa namsifia.
Kwamba yes, Rushaina.
nilikuwa nacheka na Rushaina kiukweli.
Kuna uzambi kumsifia. Mwanamke mimi credit ninayopata kwa wanawake
Yani point ni kwamba why wewe uchora na wakati nani Diva kachora tattoo?
Hakuna pointi yoyote.
kuwasifia. Hilo ndio kosa watu wanaolifanya.
Nimecheka, nimefurahi.
Na kweli pia wewe ulimuomba msamaha Diva kwamba yaishe, maana alipost kwenye Instagram wewe na Nai kwamba mmemuomba msamaha.
Watu wanauliza mbona siachi ya mchaga wangu? Namsifia kutoka mara 24. Tajiri huyo. Mwache tajiri. Nimeshaongea na mkewe.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Njoo hapo karembo hapo.
Unajua mimi sitaki mada iende mbali au sitaki chochote.
Ndugu zangu nakuja hapo. Wewe unaye na miwani utafikiri
Tuikatishe tu. Siwezi
Uliomba
kweli
kuiongelea.
msamaha, ukuomba msamaha.
No. Wewe
Eti ulimuomba msamaha kumwomba msamaha?
eka vitu
jibu yes or no.
Uliomba msamaha ukuomba
Siwezi kuongea tena.
Mambo vipi?
Ulimuomba msamaha?
Sihitaji kuongea hiyo mada.
I like your chest.
Mtoto wa Arusha una sanda.
Okay, mimi issue yangu ni hii hapa.
vitu vidogo hapo hapo ali kidogo.
Ndio
Nimeshasema mimi sipendi drama.
Ali kidogo. Haupendi drama ndio.
Yes.
Ndio uombe msamaha.
kijana mwenzio amezindua leo apartment.
Kwa ulikosea kweli wakati ukuwa wewe jamani.
Una neno gani la kumwambia?
Mimi sijakosea.
Kwa hujaomba msamaha, kwa hujaomba msamaha.
Kwani kucheka ni dhambi? Sijui.
Au hujaomba msamaha.
Sijui.
Na alikublock kweli eh?
Aliblock ile baada ya kunini.
Ukaumia.
Wewe before ya hayo yote ulikuwa na ukaribu na Diva?
Ukaumia.
Diva anaongeaga naye tu labda akiona nimeposti kitu alikuwa na nini.
Leo mkurugenzi ameongea, ulimwengu umemsikia.
Yaani ilikuwa tuna mahusiano
Ana comment?
Amenikabidhi kiwanja.
tumezoea fanya naye interview.
Unafikiri na deserve kupewa kiwanja cha square
Yeah.
Au Ali hapo hapo amesema Vunja Bei familia.
mita 700?
Au wifu hujapitisha, maana inaonekana Diva kuwa na mihemko kwa familia yako.
Asante Mungu akupe maisha marefu. Wewe ulisoma, nakwambia una akili. Yes, umepiga suti ya tuxedo.
Hiyo madam pia mimi sijui.
Hano ni siwezi ndio wivu si familia ile.
I like.
Umesema ni familia.
Mimi Fredi jamani ni familia yangu,
Mambo vipi? Kwema.
Ndio.
naomba msiniingize huko kwenye vitu vingine sijui.
Unaitwa nani? Piga kelele kwa Glory.
Anafaa kwa wifi yako.
Piga kelele kwa Glory.
Anafaa kwani si mwanamke?
Rushaina.
Unamkaribisha kwa mioyo yote.
Leo Chidi
Karibu eh.
Kwani Vunja Bei hana mwanamke mwingine?
amewakusanya vijana wengi katika hichi alichokifanya.
Si wewe si familia.
Sijui jamani mkimuuliza yeye.
Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukaupoteza.
Sasa familia, kwani familia sasa
Muulizeni yeye, mbona mnaniuliza maswali?
Sasa familia. Sikia, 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 sikia Karen, njoo ni sikia.
Hebu tuondoke, hebu
Sikiliza.
Eh?
angalia nguo mama hiyo.
Sikiliza, naombeni niende, nimeshamaliza.
Okay, la mwisho hapa. Hivi kwa nini wewe hutaki kumposti shemeji yetu?
Soon.
Ah, hiyo soon bwana, tangu mwaka jana wewe Karen bwana.
No, sio hawataki.
Eh.
Shemeji yetu si ni Pacome Zouzoua.
Najua utakuja wewe na au na
Ah, kweli afu aliandika pia ile nani tuliona.
Pacome Zouzoua. Sasa kwani hivyo vitu vinajificha mama?
Dai bwana, hongera lakini.
Pacome Zouzoua, hongera sana.
Niliposti.
asante.
Ah no, kuna
Si uliposti jezi?
Kwani ngoja.
Jezi.
lakini by the way kuna clip pia tuliona mtandaoni juzi kati TikTok, like mlikuwa somewhere na mko na kina nani yule
Una akili sana.
No,
rafiki yako?
Una
licha hivyo Roger.
Ah.
akili sana wewe.
Baada ya comment ya Pacome Zouzoua juzi ka comment tena ya Aucho.
Mimi nilijua Dodoma hamna wewe, mna akili sana.
Yaani kapewa jezi,
Naipenda dada yangu hapa.
Ah.
Mambo vipi mrembo?
zawadi ya jezi na Aucho.
Ah.
Yaani gari bwana
Zima.
Hata siku ya dabi pale kwa Vunja Bei tulimuona Pacome kuja kuchukua pale.
Asante na mzima. Nyinyi mzima.
Na ni Pacome Zuzu
Kitu gani unaweza kujifunza kwa
Alikuja Pacome akamchukua.
au Aucho?
mkoa wa Dodoma, hasa kuona
Pacome alikuja.
Wewe kwa nini unakuwa karibu na wachezaji?
baadhi ya vijana wanazidi kuwekeza kwenye ardhi? Kitu gani unajivunia kwa vijana hao?
Kwa sababu ni watu ambao nipo nao karibu, napenda mpira.
Wachezaji wale ni wageni bwana Karen.
Yes, napenda mpira. Mimi ni mwana Yanga, kwa hiyo nafurahia.
Why wachezaji hawa wawili Pacome na Aucho, wakati Tanzania tuna wachezaji wengi before ya wao?
Leo mkurugenzi ametamka, mimi na mkuu wa mkoa tumepewa kiwanja
Sasa wewe hiyo ndo unajua wewe, lakini mimi nipo karibu na wachezaji.
Pacome lakini rafiki yako sana sana.
Dodoma. Una neno gani la
Si ndio?
Yes.
kulirukia pia?
Sana. Anakujaga hata kule Likastoni.
Maanake na mimi nikionaga hela nachanganyikiwa.
Anakuja kunisupport ya.
Unanishauri nini?
Aucho, ukaribu wa Aucho umekuwaje?
Ah, okay.
Maana kakuleta mpaka jezi, kakupa zawadi ya jezi.
Jamani, kupewa zawadi ni dhambi?
Kizembe.
Why now? We want to know why now?
Mimi mwenyewe nimeanza kupenda mpira hivi. Kwa hiyo na enjoy tu, nafurahia na mtu akiwa karibu yangu akinipa kitu siwezi
Sana. You look so beautiful. Nimependa rasta zako. Uje da.
Okay, nani before alikuwa
kukataa.
Mwanangu umenipigia Rose Ngatale.
anakupa zawadi hizo kabla ya Pacome na Aucho?
Rose Ngatale.
Hebu tulia kwanza,
Sema
Mtu wa maisha.
Bwana mimi na
tulia tuishi mama.
wenye dimbi asikia we Karen,
ona mimi na moja Karen. Ali, ngoja kwanza. Mimi na moja.
Ngoja nijibu hili
wenye dimbi
Umeona
kwanza basi.
tumeshaelewa.
mwenzetu alichokifanya.
Nini?
Wenye dimbi tumeshaelewa.
Una neno gani kwake busara?
No. Kwa nini nani zamani alikuwa anakupa jezi zawadi? Alikuwa karibu na mchezaji gani?
Em, niache.
Si unataka tujue.
Mimi na moja siondoke Karen. Ona. Ali kidogo.
No comment.
Karen. Sawa, mimi na moja nataka nisikie take yako ni ipi, pengine ulichukuliaje hili? Siku ya birthday ya mtoto wako baba yake alimposti.
Tunatamani kufikia kama hivyo.
Baraka.
Aliposti picha ya mtoto.
So
Si useme Baraka.
Alafu wewe Baraka Alafu wewe
Sema jamani hivyo vitu mbona
Nimependa neno zuri sana, tujifunze kupitia tuache husda na wivu.
akakuziba uso, yani kama akaandika andika maandishi mekundu
Dada,
nikachora chora.
akachorachora haukuonekana sura yako.
nimezipenda rasta zako. Mambo vipi?
Watu wengi sana wakupenda, mashabiki pia.
Zima.
Kwa nini pengine mama wa mtoto
Kupa nafasi ya kumchagulia mtu
Watu walikuwa upande wako.
umemchorachora, umemziba sura yake na vitu kama hivyo?
aliyependeza leo kuliko wote siku leo, utatoka kwenda
Ulivyoona wewe ulichukuliaje? Yani take yako ni ipi katika hiki ambacho Baraka alikifanya?
Reaction ilikuwa ni ipi?
Okay. Ambacho nilishawahi kuahidi na nitazidi kukiongea, sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu watoto wangu kwenye mitandao tena.
Hujamjua alopendeza. Taja. Mkurugenzi. Makofi kwa mkurugenzi.
Ah no, kuhusu Baraka.
Yaani haijalishi kuna kitu chochote mmekiona au kimetrendi, sitaki.
Chuma hichi kinaondoka na mkurugenzi.
But unaongea
Yes, madam
Siongelei.
ilikuumiza.
CEO, nakuona umevimba. Hela inapeleka kwenye hela.
Sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu ambaye mtoto yupo.
Unaonekana kabisa mama una hela. Yaani hauna makaeka, unaonekana.
Okay, wewe ukaribu wako na Baraka uko.
Mama unaitwa nani?
Hapo sasa mkimbize.
Rose Ngatale, unaona? Nilikwambia Rose Ngatale hivi. Huyu ndo katuandalia sisi hichi chote mnachokiona hapa. Mungu akupe maisha marefu.
Mkali kaenda ndani.
Changamoto yako moja, hela utoi.
Ndani.